Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa alhiqna biibadika salihin. Ikhwata al-imani wal-islam, ahlan wa sahlan bikum, marhaban bikum katika halaka yetu inayoendelea Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna. Huyu ni mmoja katika maimamu wetu, imamu ambaye tumemtaja katika halakati zilizopita, ausafi zake, alafu rihlatuhu alilmiya, alafu namna alivyokuwa katika akhlaqi zake. Kana wari'an, kana zahidan, kana afifan, alikuwa ni mtu hapendi kujiweka katika shubuhat, kujiweka katika vitu ambavyo hata kama vile vitu ni mubaha kwa watu akivipa mgongo. Ahmad ibn Hanbal amechukua ilmu kutoka kwa Hushaim, akachukua ilmu kutoka kwa Ibn al-Ayash, akachukua ilmu kutoka kwa Waki, akachukua kwa Ibn al-Mahdi, kutoka kwa Yazid ibn Harun, akachukua elimu kwa ulama al-Iraq. Kana yataraddadu baina Baghdad wal-Kufa wa Basra, Baghdad na Kufa na Basra na Wasit. Thumma rahila rahimahullahu ila Sham. Alipochukua ilmu ya watu wa Baghdadi wote hakubakisha, akaona sasa imebidi nichukue ilmu kwa watu walikuwa nje ya nchi ya Baghdad. Akaenda zake Syria, na hii ndo miji ilikuwa ikiwaka waka nuru kwa ajili ya ilmu. Ulama wote walikuwa wamebobea wako katika hii miji. Akaondoka rahimahullah katika nchi yake, akaenda zake Syria, akachukua elimu ya Wasiria kule, mwanachuoni wa Syria wote akaona hakubakisha hata mmoja. Akauliza wapi tena kuna wanachuoni wa hadithi, akaambiwa huko katika mji unaitwa Tartus, katika biladi ya hududi na Turkia. Na mji wa Syria, mji wa Sham umepakana na Turkia, Waturuki pale. Huko pembeni kuna mji ukiitwa Tartus, akaambiwa huko yupo alim, kachukua elimu yake ya hadithi, akaenda akachukua. Akarudi zake kwao Baghdad akiwa na umri wa miaka 35. Sasa ameshakuwa shabun qawi, hapo hajaoa bado. Na by the way, Imam Ahmad kachelewa sana kuoa kwa sababu ya kutafuta elimu, hususan elimu ya hadithi. Wanasema ulama tarikhi alioa akiwa na umri wa miaka 40. Wengi sisi tunaoa wadogo. Imam Ahmad hakuoa mpaka akafika umri wa miaka 40, akamwoa mamake Saleh, mtoto wake ya kwanza akiitwa Saleh ibn Ahmad ibn Hanbal ambaye alimwachia Musnad. Akamwoa mama yake ambaye anamzungumza, anasema nimeishi na mamake Saleh, nimemwoa nikaishi naye kwa muda wa miaka 30. Anasema makhtalafna, hatukukhtalifiana wa iyaha ala kalimatin wahida, hata neno moja ile kukhtalifiana hatukuwahi kukhtalifiana mpaka alifariki. Alipofariki mama yake Saleh ndipo alipomuoa mama yake Abdallah na mtoto mwingine anaitwa Abdullah ibn Imam Ahmad ibn Hanbal. Pia alikuwa na jaria, akazaa takriban watoto 6 Imam Ahmad, watoto wake wote aliokuwa nao. Kwa hiyo tunamzungumzia imamu ambaye amekamilisha vigezo vyote na sunna zote za Bwana Mtume Muhammad, lakini alichelewa kuoa. Mtume alioa akiwa na umri wa miaka takriban 25, lakini Ahmad ibn Hanbal kwa sababu ya kuhama hama sana na kutafuta tafuta sana elimu akarudi akiwa na umri wa miaka 35. Sema sasa nimeichukua ilmu ya watu wa Iraq, nimeichukua ilmu ya watu wa Sham, na sasa nataka niende Hijaz, yani Makka na Madina na nchi nyinginezo zilizobaki na Yemen. Akaambiwa na mamake, fadhal, endelea. Akasubiri katika ile mawasim alhajj. Na by the way, fahamu kwamba Imamu Ahmad kahiji hija 5. Katika hizi hija 5, hija 3 kaenda kwa miguu, anaenda na anarudi, anakwenda anapumzika, mashian, kwa miguu anakwenda, rahimahullahu taala. Akasubiri na mwenzake Yahya ibn Ma'in, wakaanzisha safari ya kwenda Makka. Lakini lengo wanasema tukitoka Makka, tukishachukua ilmu ya hadithi kwa watu wa Hijaz, tunaondoka Makka tunaenda zetu Yemen, haturudi nyumbani. Tukitoka Yemen sasa ndo tunaangalia safari nyinginezo. Wakaondoka wakafika zao Maka, na wamesha tahdid, wameshapanga mwanachuoni gani, wanasikia sifa zao, shekhe gani, alim gani, muhadithi yupi wanakwenda kumuona. Na walikuwa wameshaweka mikakati na shurut. Kwanza asiwe wadhaa, asiwe kadhab, asiwe muongo anayekwenda kusoma. Kwanza kuna watu ni wanapanga panga hadithi na kupachika pachika hadithi za uongo, ni watu madhaifu, ni watu mudallasina au mudallisin. Zote hizi Imam Ahmad akiona mashehe au watu wenye kusimulia hadithi hawako sawa, alikuwa hachukui chochote kutoka kwao. Ni mubtadia, ni watu wa bid'a, alikuwa hachukui chochote kutoka kwa hawa. Kwa hiyo wanamlenga, kwa sababu wanasema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, elimu ni dini, tizameni mpaka mnaochukua kutoka kwao. Na hili ni wasia mkubwa sana ambao waliosema katika tabi'in, na hii ni kwetu sisi watu wa leo. Chagua mtu wa kumsomesha mtoto wako, shekhe wa kusomesha mtoto wako, si umpeleke tu mtoto bora akasome tu, anaenda kusoma mambo ambayo ulimwengu leo unakuja unaona kama ni bomu hili limekwenda kuandaliwa, litakuja kuturipukia hapa hapa nyumbani baada ya muda mchache, kwa sababu tu ya kukosa manhaj na maono ya wapi umpeleke mtoto kwenda kusoma, akasome nini na asome kitu gani. Ahmad ibn Hanbal akichagua sana, alikuwa selective, shekhe yupi anaweza akachukua hadithi kutoka kwake na yupi hafai kuchukua. Wakaenda zao Makka. Cha ajabu, wakati walipokuwa wako katika tawafu kule ndiko walipokutana na Ishaq ibn Rahawiya na Imamu Shafi'i katika safari zake za Hijaz. Nakumbuka wakati walipokuwa wanamtafuta Ahmad ibn Hanbal, wenzake hawamuoni, wakaenda wakamkuta katika halaka kaka anatulia, anamsikiliza Imam Shafi. Wakati huo Imam Shafi yuko hai, kwa alikwenda kumuona kule, na alikuwa shamsikia kutoka kule Baghdad alipokwenda katika ardhi ya Basra na Kufa na Wasit na akina Waki ibn al-Jarrah, washamueleza kwamba kule kuna shabun qurashiyun faqihun muhaddith. Na Imam Shafi by the way ni alim usuli na ni faqih na ni muhaddith, ni mtu wa hizi fani zote hizi, alikuwa ni jamiul ulum, amekusanya elimu zote, fiqh yanayo, hadithi yanayo, lugha yanayo, yani kila utakavyokuja unampata ni baharun la sahila lahu. Hivi ndivyo alivyokuwa ameanza kumtambua. Kwa hiyo akamuona Shafi'i Muhammad ibn Idris, Ishaq ibn Rahuya au Rahwi kama tulivyozungumza. Wakati sasa wanatufu, wakampata mwanachuoni wa Yemen waliyemkusudia kwamba atakwenda kusoma hadithi kwake, akiitwa Abdurrazaq ibn al-Humam al-Yamani as-San'ani. Abdurrazaq, hawa wote ni majina ya muhadithin nao wazungumza mimi katika historia ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Ukisikia Imam Ahmad anamtafuta mtu ujue ni gogo au jabal min jibali almuhadithina waliokuwa katika zama zile. Wakamuona Ishaq ibn Rahuya, anamjua, anaambia alhamdulillah, alhamdulillah, nini safari yetu ya Yemen haitokuwa. Kwa nini? Sema kwa sababu tunaitaka kwenda Yemen baada ya hija kwenda kuchukua hadithi, ye mwenyewe yuko hapa Maka, amekuja kwa hiji. Yule mnamuona yule tayari yuko hapa. Imam Yahya ibn Ma'in anasema alhamdulillah, hatutoenda tena Yemen. Imam Ahmad akasema no, tunamwacha kama alivyo, anahiji aondoka zake, alafu sisi tutamfuata huko, kwa sababu lengo letu sisi ilikuwa nia kutokea mwanzo tuende Yemen. Kwa hiyo tukimuuliza hapa masali yetu na tukitaka atupe hadithi hapa, atatupa tu sehemu ya elimu yake aliyokuwa nayo, lakini tukienda kwake kule kwenye shina lake na asili yake na madrasa yake na wanafunzi wake na markazi yake, tutapata elimu nyingi sana. Kwa hiyo tusimuulize njiani njiani, tumwachie. Angalia namna gani alivyokuwa ana akili Imamu Ahmad, anasema hapa usimuulize chochote, muache, tutamfuata huko huko baada ya kurudi nyumbani. Si ndo tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja? Hapana, nia yetu tumetoka tunaenda kutafuta ilmu ya hadithi mpaka tufike kule ambako tumenuia. Wakakaa Makka, wakachukua ilmu kutoka kwa muhadithina wa Makka na Madina al-Hijaz. Baadaye wakamaliza, wakaondoka. Sasa wanamfuata yule waliyemwona pale huko kwao Yemen, Abdurrazzaq ibn al-Humam. Wakifika Sanaa au Yemen walipokusudia, akawaona, si nyinyi ndio mliowaona pale mnatufu al-Kaaba?
We Ahmad ibn Hanbal, we Yahya ibn Ma'in, si tulikutana kule, kwa nini hamkuniuliza? Kwa nini hamkutaka kile ambacho mmekifuata hapa? Akamwambia hapana, sisi tulifanya maksudi kwa sababu lam nurid nisfa ma ta'khudhu ma na'khudhuhu mink, tulitaka utupe ilmu kakullu, tunataka kufyonza ilmu yote uliokuwa nayo hapa, tukae mbele yako, tuone tajriba yako, tuone body language yako, tuone na wanafunzi wako, tupate baraka ya hizi vitu na vikao kama hivi vya kielimu. Akamwambia basi, akawapa ilmu ya hadithi zote walizokuwa nazo, wakazichukua, wakaanza safari ya kurudi zao sasa wapi? Maka. Wanahistoria wanasema lamma qaraba ala masharifi Makka, mipakani walipofika tu kwamba pale Makka wataingia sasa, wakakutana na mtu anakwenda zake wapi? Yemen, muhadith mwenzao anakwenda kutafuta ilmu ya hadithi. Wanamuuliza unakwenda wapi? Anasema ninakwenda fi jibali al-Yaman rajulun muhaddithun lahu hadithan uridu an akhudhahuma, nimepata habari mwenzenu Yemen kuna mtu, akawatajia washekhe wote wa Yemen. Wakasema tushakwenda huko. Anasema yupo mmoja yuko katika majabali ya Yemen, nimesimuliwa kwamba anazo hadithi mbili za Mtume na kwenda huko kuzichukua. Ahmad ibn Hanbal anasema twende pamoja. Wanarudi kule wakati wamefika mpakani wataingia zao Maka, waliposikia kuna hadithi mbili majabalini kule yuko mtu anazo, wakageuza wakarudi tena pamoja na huyu, wakawa watatu, wanaenda kutafuta elimu ya hadithi. Ndugu yangu, unaona umuhimu wa hadithi wakati huo, hadithi mbili tu. Sasa hivi misikiti yetu hii katika maktaba zake kuna vitabu vya Sahihi Bukhari, kuna vitabu vya Sahihi Muslim, kuna vitabu vya Riyadh Salihin, kuna vitabu vya Arbaina Nawawi, kuna vitabu vya Nisai, Daud, Tirmidhi, Ibn Majah, hawa ummahat sita vipo tena free of charge, unaenda unasoma. Watu hawaendi kusoma. Vipo msikitini vitabu vimejaa vya hadithi, yani sasa hivi upakue tu uwe unasoma, usomi. Wenzetu anaisafiria hadithi hii moja mbili, tena kwa mguu, wanaenda kuitafuta wawe nayo, alafu sisi wametuletea huku, alafu tunakaa kwenye darsa tunasema haulai rijal wa nahnu rijal, hawa ni wanaume na sisi ni wanaume tu. Wao kama wamekosea hatuwezi kuwafuata. Imam Ahmad kakosea, Imam Shafi kakosea, sisi tunamfuata Mtume. Wakati wao wameleta gharbala na hadithi hizi, chakula wametuletea sisi, badala ya kushukuru ule mkono unaokulisha wewe unaung'ata, unaanza kutusitusi. Ukikaa huko unajiona umeshajua, kumbe hujui hizi hadithi ambazo unazitadili wewe, wao ndo wametupakulia, wao wameshereheshea, wao ndo wametuletea. Leo wale waliotufundisha Uislamu na kutufundisha dini tunasema wao ndo wamepotea. Na ukimwona mtu yeye kazi yake kusema tu wamepotea, wamepotea, ujue yeye ndo kapotea zaidi. Ndio maana nasema idha saa fi'lul mar'i saat dhununuhu, vitendo vya mtu vikiwa viovu na dhana zake zinakuwa mbaya mbaya na mbovu mbovu. Kila mtu wewe unamuona kapotea, kila mtu unamuona wewe ni mubtadi, kila mtu unamuona wewe ni khurafi, kila mtu unamuona wewe ni dhalun. Basi wewe ndo adhal, wewe ndo mubtadi kuliko wote. Imamu Ahmad ibn Hanbal anasafiria hadithi mbili, anageuza, anarudi tena. Wamefika huko, wasema wamekaa sio siku moja, si siku mbili, wana izdiham, watu wamejazana, wanasubiri kupewa hadithi na kufanya masomo na kuyachukua, na wao wanasubiria mpaka walipopata idhni ya kuingia na wakasomeshwa layali, na wao wakaingia. Haya, an fulan an fulan an fulan an rasulillah qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanahifadhi hadithi, wanaondoka na huku tumepata, wanazidhibiti, wanarudi zao katika safari zao. Akarudi zake Ahmad ibn Hanbal pamoja na mwenzake Yahya ibn Ma'in, wakiwa wamejaza ahadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanazisherehesha na kuzisomesha na wao na kuzichambua na kuzieleza na kuzifanyia tatbiq, implementation, yani kuzifanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Imam Ahmad alikuwa ni mtu wa nas, hakubali katika mambo yoyote yale bila ya kufuata nasi ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio utamuona ni tofauti sana Imamu Ahmad na maimamu wengine waliotangulia, na utofauti wake ni kwamba wote anawaona hivi, Maana Imamu Abu Hanifa akishaisikia ilmu yake na kishaiona, Imam Malik kishaisikia ilmu yake na kishaiona, Imamu Shafi kishaisikia ilmu yake na kishaiona, na yeye mwenyewe kamuona. Kwa hiyo anajua wote hawa watatu wamepita wapi na walikuwa wakitumia nini. Sasa yeye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kujua akanyage wapi, apite wapi. Ni kama vile unavyokuwa unaongea na mtu, watu wengi huwa wanapenda kwanza wamsikilize mtu, kama hasa katika mijadala, midahalo, ili ajue pointi zake anazozungumza na aweze kujua atazivunjaje au atapitia wapi. Kwa hiyo Imam Ahmadi alikuwa anajua kila kitu. Maimamu wote waliotangulia walikuwa ni watu ambao tayari wameshaeleza fiqhi yao na misingi yake, wanachukua kutoka wapi. Sasa yeye alikuwa anasema, hii nataka, hii sichukui, hii hivi, hii hivi, anachagua mwenyewe anapopita. Na lengo lake kubwa yeye la kuzikusanya hizi hadithi, alikuwa anasema sitaki watu wakhtalifiane kama ilivyo katika maimamu wengine, nataka niwakusanye watu wote, na kuwakusanya nitawakusanyaje? Nitafute hadithi za Mtume sahihi ili watu waone maadamu Mtume kasema hivi, tutakuwa sote tunafuata kauli ya Mtume. Ndio maana ilikuwa lengo lake, na kwa hakika hili ndilo lililokuwa lengo la Imam Shafi'i. Anasema nataka niwakusanye watu wote katika kitabu na sunna ya Bwana Mtume Muhammad, wote wawe kitu kimoja. Nifanye nini? Nijue lugha ya Qur'ani, nijue hadithi za Mtume, nijue fiqhi, nijue istinbat, namna ya usuli alfiqhi inavyofanya kazi. Kazi hii itanisaidia mimi kuwaleta watu karibu. Na Shafi'i alikuwa ni malikiyul madhhab, madhhabi yake alikuwa akimfuata mwalimu wake Imam Malik, lakini akamkhalifu na yeye kwa sababu ameshaona na njia ya Imam Ahmad ibn na Imam Abu Hanifa ameshaiona kupitia kwa Muhammad ibn al-Hasan al-Shibani. Kwa hiyo katikati kati ya madhhabi ya Hanafia na Malikia, hapo Imam Shafi akatoka na madhhabi yake, akikusanya hili na hili akapata upenyo wa kupenya na usahali wa kuelezea watu kipi hasa ambacho yeye ameridhika nacho. Na yeye mwenyewe alikuwa akibadilika badilika. Ndio maana kule Makka, Baghdad, Iraq alikuwa na kauli, alipokwenda Masri akawa na kauli ile ikaitwa kaul qadim na hii ikaitwa kaul jadid. Fatwa ikawa inabadilika badilika. Yote haya ni kutokamana na nini? Kuchambua na kuzama deep sana katika uchambuzi wa elimu mbalimbali, na ikhtilafu haziwezi kuondoka isipokuwa walitaka kuzipunguza kwa kadri ya hali itakavyokuwa. Kwa hiyo lengo la kuzikusanya hadithi za Bwana Mtume Imamu Ahmad ibn Hanbal ni kuwaleta watu wote katika umoja. Wakishaambiwa kwamba Mtume kasema hivi, itakuwa ile kukhtalifiana kunapungua, inabakia tu katika vitu vidogo vidogo. Kwa kazi yake kubwa na malengo yake makubwa yalikuwa haya. Tumwache Imamu Ahmad ibn Hanbal sasa hivi anarudi kutoka Hijaz kama alivyokwenda Yemen, akachukua elimu za Sanani ambaye mwanachuoni mkubwa kule Abdurrazaq ibn al-Humam, alafu anarudi zake kuoa sasa kuja kutimiza sunna ya Bwana Mtume Muhammad na kuendelea na maisha yake huko kwao Baghdad. Insha Allahu Taala, mpaka hapo tutakapokutana tena katika mwendelezo wa tarjama hii, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitufufua siku ya Kiyama, atufufue katika madarasa hizi za wakubwa hawa pamoja na hawa watu Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, Malik ibn Anas, Abu Hanifa an-Nu'man, Ahmad ibn Hanbal, Muhammadur Rasulullah, mwalimu wetu mkuu. Katika hayo tupate faraja na kuona kwamba tumemtumikia Mola wetu asiye kijana wala kufu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.